Kitu kimoja, Mungu hashindi kuponya. Mungu hashindi kuponya. Hicho unachopitia, hali unayopitia ya jangwa, hali unayopitia ya bonde la uvuli wa mauti, nataka nikuambie Mungu anaenda kukufungua majira haya na saa hii, na ninakushikia imani, nasimama na imani yako, hata kama umekata tamaa, hata kama umeinama, hata kama moyo wako hauna nguvu, hata kama una imani, ili mradi unajua Kristo ndiye mponyaji. Nimekuja kumtangaza Yesu anayetoa watu kwenye mabonde ya uvuli wa mauti, anayepita na watu kwenye mabonde ya uvuli wa mauti. Nyakati za mabonde ya uvuli wa mauti zinaweza zikawa ni mbaya, lakini Mungu wa mbinguni anaenda kukufungua na kukutetea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi unaumwa, afya yako imedorora, afya ya uchumi, afya ya ndoa, afya ya jambo lolote unalopitia kwenye maisha yako, Mungu anaenda kukutoa kwenye bonde la uvuli wa mauti na kukuponya na kukutoa kwenye vifungo vya chuma vilivyokufunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. So ukiona hali ambazo unapitia, utajuaje uko kwenye bonde la uvuli wa mauti? Unapambana na makwazo mpaka unaona kama vile unakufa. Hali imekuwa mbaya, huoni mpenyo, huoni kibali, unaota ndoto mbaya, hali ni mbaya. Hii inazungumza kwa wale watu ambao wanapita kwenye mabonde ya uvuli wa mauti na imani yao haiko kwa Kristo. Yesu Kristo ana uwezo wa kupita na wewe kwenye bonde la uvuli wa mauti kama ukitambua uwepo wake in your life, kama ukimtegemea, kama ukimkubali, kama ukimpa nafasi. Pengine bado hujaamini Yesu anaweza kukutoa kwenye ile bonde la uvuli wa mauti, la ukimwi, la madeni, la kukataliwa. Hata wewe unaweza ukamiliki magari, hata unaweza kujenga nyumba na ukapangisha watu katika hali uliyopo ambayo sasa hii naongea na wewe una 200 mfukoni, sasa hii naongea na wewe una 500 mfukoni, sasa hii naongea na wewe hujui hata nani atakaye weza kufungua mlango wa wewe kwenda kumiliki vitu vyenye thamani kwenye maisha yako. Yuko Kristo ambaye ninamtumikia, anayebadilisha historia za watu. Nimeona watu wakipona, nimeona watu wakifunguliwa, kama huyo kichaa ambaye nimekueleza. Aligeuka kuwa kichaa na taira, lakini Yesu akamfungua kwa upendo. Yako mengi uliyofanya ambayo ninaamini hata wewe umesahau kwamba uliwahi kuinua mnyonge mmoja kutoka mavumbini na ukampa kicheko. Uliwahi kumpa mjane mmoja tabasamu, uliwahi kumpa yatima mmoja tabasamu, uliwahi kumtoa mtu hata kwenye njaa ukampa 500 akala akafurahi. Pengine alitamka na alienda akapiga magoti sema, Mungu naomba mkumbuke Malisa, Mungu naomba mkumbuke fulani, Mungu naomba mkumbuke Godfrey, Mungu naomba mkumbuke Betty, Mungu naomba mkumbuke Nancy, Mungu naomba mkumbuke Kevi, Mungu naomba mkumbuke somebody. Kwa nini? Kwa sababu amerudisha afya na tabasamu kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni atakumbuka kile kimoja ulichokitenda na atakutendea mema na atakuinua. Mungu wa mbinguni atakubariki. Hatuponyi kwa sababu maybe sisi ni watakatifu sana. Kumbuka Kristo alitupenda kama tulivyo. Kristo alitupenda na dhambi zetu. Kristo alitupenda na makosa yetu. Akajitoa, hakuangalia madhaifu tulio nayo kama wanadamu wanavyoangalia. Wanadamu wanaweza wakaangalia na wakakutoa kasoro nyingi, wakasema kwa sababu huyu mtu havai vile ambavyo napenda, siwezi kumpa fursa ofisini. Lakini Yesu alikupenda na mavazi yako ulivyo. Yesu alikupenda na laana zako. Yesu alikupenda na mavangavanga unayoyafanya, lakini akasema kwa upendo huu nitakufa kwa ajili yake. Kwa upendo huu nitajitoa, niko tayari kufa. Kuna aliyetoa maisha yake kwa ajili yako, anayekupenda kuliko mchumba wako, anayekupenda kuliko mke na mume, anayekupenda kuliko mtu yoyote duniani. Alitoa uhai kwa ajili yake. Si dhalimu, si kama mwanadamu. Yeye ana mkono wa uponyaji. Sisi ni vyombo tu, lakini anayeponya ni Kristo. Anayeokoa ni Kristo, anayeketisha watu na wakuu ni Yesu. Kama ukiamini usiku wa leo, kama ukiamini nakupa imani, nataka nikwambie imani yako inuke, moto wake ndani yako, na kuamini ya kwamba unaenda kupona, na kuamini ya kwamba unaketishwa na wakuu, na kuamini ya kwamba fursa zinafunguka, na kuamini ya kwamba bonde la uvuli wa mauti inaenda kukuachia katika jina la Yesu Kristo. Wherever you are, ninaachilia neema ya uponyaji, neema itakayokutoa kwenye bonde la uvuli wa mauti, Neema ambayo itakutoa kwenye magome ya chuma na ya shaba yaliyokufunga wewe na familia yako, yaliyokufunga wewe na biashara yako, yaliyokufunga wewe na familia yako, katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru uponyaji, ninaamuru kufunguliwa katika jina la Yesu. Mtu mmoja anataka useme na mimi, E Bwana Yesu, kwa rehema na neema zako, ninajua mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea mara nyingi, nimefanya maovu mara nyingi, nimefanya watu wengine wawe na majeraha kwa sababu yangu. E Mungu ambaye una rehema na neema, ninasogelea kiti cha rehema na neema ili nipate msaada wakati wa nyakati mbaya. Nyakati ninazopitia e Bwana sio nyakati nzuri, ni nyakati mbaya. Hata mimi najisikia vibaya kuwa kwenye wakati huu kwa muda mrefu, lakini e Bwana umenipa kutambua kupitia mtumishi wako siku ya leo. Ninaomba rehema zako kwa sababu we ni mwingi wa rehema. Ninasogelea kiti chako cha rehema na neema kwa damu ya Yesu Kristo ili kupata kibali. Ninaomba e Bwana usiku wa leo, kumbuka familia yangu, kumbuka hatima yangu, nitoe kwenye bonde la uvuli wa mauti. Nilikuwa nategemea watu na watu wameniangusha. Leo ninaweka imani yangu kwako Kristo Yesu Bwana, katika bonde la uvuli wa mauti, katika shimo la simba, katika shimo, katika tanuru ya moto. E Bwana, nakutazama wewe. Mtume malaika wa nne, mtu wa nne, mtu mwenye nguvu, anitoe kwenye bonde la uvuli wa mauti katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kukaa kwenye bonde la uvuli wa mauti. Familia yangu leo ninaitamkia katika malango yao iinuke tena, ifunguke tena katika jina la Yesu. Heshima iondoka kwa muda mrefu kwenye maisha yangu, ofisini, kwenye familia, kwenye kijiji, kwenye mtaa, kwenye taasisi, kwenye chama, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba malaika wa Bwana irejeshe. Ninaomba kwa mkono wa malaika, e Bwana, anifungue na kunitoa kwenye magome ya chuma na ya shaba katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema, ninaachilia kufunguliwa, naachilia na kutamka na kutabiri kwa neema niliyopewa katika jina la Yesu. Yoyote anayepitia bonde la uvuli wa mauti, ninatamka nuru ya Kristo ikujirie, kwa kuwa umeinua macho yako kumtazama Yesu. Yesu Bwana, ninakuomba Kristo Yesu mwenye huruma, Kristo Yesu utupendaye, mtazame mtu yuko macho ya huruma, nyosha mkono wako mtoe kwenye mashimo ya watesi, kwenye mashimo kwenye matundu ya simba, simba, simba waliokamata maisha yake katika jina la Yesu. Simba wa mauti, simba wa laana, simba wa mapepo na magonjwa, simba wa vifungo vya aina yoyote, kwenye hilo shimo ninawafunga vinywa. Kuanzia sasa wataendelea kukutesa. Ninatamka kuinuka, natamka kufunguliwa, natamka uje juu tena kwa jina la Yesu Kristo. Bonde la uvuli wa mauti, vuka. Mungu akupe neema ya kuvuka kwa ushindi, kwa upendeleo, na unavyovuka ingia Kanaani yako yenye maziwa na asali. Ninatamka kuanzia sasa vifungo viachilie, mageti yafunguke, milango ifunguke, milango ya fursa. Wale wabeba baraka zako ukutane nao. Watu wanaopitia kwenye madeni, watu wanaopitia kwenye kila aina ya aibu na fedheha, magonjwa ya UTI, magonjwa ya tezi dume, magonjwa ya aibu, magonjwa ya fedheha, vifungo vikuachie in Jesus mighty name. Ninaachilia neema. Hey, ninakemea kila mapepo, kila laana, kila nguvu, kila gereza la giza likuachie kwa jina la Yesu, likuachie kwa jina la Yesu. Natamka inuka, natamka toka kwenye shimo la magonjwa, la mateso, kila aina ya kifungo, achia mtu huyu, achia nafsi zao, achia roho zao, achia miili yao, achia hatima zao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Receive healing, pokea uponyaji. Natamka uponyaji kwa jina la Yesu. Mkono wa Kristo kuguse, ukutoe kwenye magonjwa, kwenye mateso, kwenye hila, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natabiria maisha yako kuinuka, natabiria maisha yako kibali, natamkia maisha yako nuru ya Kristo iangaze kwenye maisha yako siku ya leo, siku ya kuondoka kwenye bonde la uvuli wa mauti. Kila bonde la uvuli wa mauti lilokushikilia, ninamuona Yesu anakupitisha na uko uliko Yesu anakufata, huko uliko kwenye mavumbi Yesu anakufata. Alikufa kwa ajili yako, hakuangalia madhaifu yetu kama wanadamu wanavyoangalia.
Amenituma nikwambie usiogope. Anakupenda, anakuwazia mema, kukupa tumaini kila wakati, kila saa katika maisha yako. Kila hali ulioinamishwa ya kukata tamaa, wamekukataa, usiogope. Yesu hajakukatia tamaa, ndio maana unaishi. Maadamu unaishi, funga milango ya maadui zako, focus na Yesu. Natamkia maisha yako baraka, natamkia maisha yako kuinuka, natamkia maisha yako afya, natamkia maisha yako kibali, natamkia nuru ya Kristo kwenye maisha yako right now ikuinue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hautakuwa chini, utakuwa juu. Hautakuwa chini, utakuwa juu. Mungu akupe kibali. Kila roho inayofuatilia vibali vyako, kila roho inayopeperusha mambo mema ikakatiliwe mbali katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo ikuinue, neema ya Kristo ikuinue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninambariki kila aliyeungana na mimi kwenye maombi haya. Neema yako Bwana ikamtetee, neema yako Bwana ikampe nafasi, neema yako Bwana ikamketishe na wakuu, nuru yake ikamjilie e Bwana, na utukufu wake ukaonekane na mataifa, na wafalme wao wakaje katika maisha yao, wamebeba tunu manemane na vito vya thamani kwa ajili ya hatima yake, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya fursa mbalimbali ambazo adui aliziiba kwenye maisha yao. Kila aliyetekwa mateka, ni wakati wa kutoka kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ondoka kwenye ugonjwa, pokea uponyaji. Ondoka kwenye ugonjwa wa mifupa, ugonjwa wa aina yoyote, damu iliyokwisha, kila kisukari, kila kensa, kauka katika jina la Yesu, kauka katika jina la Yesu, kauka katika jina la Yesu. Na kuombea upate kazi, na kuombea uinuke. Marafiki wabaya wanaoletwa na adui wasambaratishwe katika jina la Yesu. Mungu akuletee watu wa hatima yako. Bwana akukutanishe na watu wa baraka yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutetee kila giza, kila vita ya mara kwa mara, vita inayokurudisha nyuma, vita inayopambana na wewe usiku wa leo naiwekea ukomo kwa jina la Yesu Kristo, na kutamkia safari njema ya mafanikio, safari njema ya baraka, safari njema ya kuinuka katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I bless you, I bless you, I bless you. Ninakubariki. Mungu wa mbinguni akukumbuke. Wema wa Bwana ukae na wewe unapolala au unapoamka, katika njia zako Bwana akutangulie katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, amen. Ndivyo tunavyohitimisha siku yetu ya pili. Mwana wa Mungu, popote unaponitazama na kupenda sana, naitwa Apostle Emmanuel Malisa, kiongozi wa madhabahu ya maombi Tanzania. Mungu amenipa neema hiyo ya kuongoza maombi na kusimama na wewe. Mungu akipenda, kwa wale watu wa Arusha, kuna siku tutatangaza kongamano letu na siku yetu ambayo tutakutana kwa ajili ya maombi ya pamoja. Ninatamani sana baada ya siku 21, ile siku ya 21 tuwe pamoja katika ukumbi fulani hapa Arusha. Kama ungependa kuwa sehemu ya hii madhabahu, ungependa kuwa sehemu ya huduma hii, unaweza ukatuma dhabihu yako, kujidhabihu. Najua hatuwezi kufanya sana, lakini kusaidia, tuma dhabihu yako kwa M-Pesa namba. Unataka ushauri, kama unataka maombi, kama unataka direction yoyote ya kiroho, unaweza ukatuma message kupitia hiyo namba. Na kama vile ungependa pia kuwa partner kama nilivyosema, ili mwisho wa haya maombi tukutane pamoja, nianze kutangaza venue tutakapoifanyia, tuwe pamoja kwa umoja. Basi tuma dhabihu yako, niambie Apostle, mimi napenda kuwa sehemu ya hii madhabahu duniani kote unakonitazama, na Mungu wa mbinguni akubariki. Unaweza ukatuma dhabihu yako kupitia hiyo namba ya M-Pesa, either Western Union, MoneyGram na vyovyote ambavyo Bwana atakubariki. Kama unataka instruction, njoo WhatsApp kupitia hiyo namba au message za kawaida, na mimi nitakusaidia. I will be available anytime, anytime, na nitakusaidia kwa moyo wangu wote kwa kile ambacho Bwana amenibariki nacho. Wale watu wa Kilimanjaro, siku ya Ijumaa tuna maombi saa 9 kamili Kiboriloni, nyuma ya sekondari ya Kiboriloni. Jumapili kuna ibada ya asubuhi pale, na jioni nitahitimisha pale maombi ya pamoja. Tunaendelea kuomba na naamini Mungu atakubariki. Watu wa Arusha nawapenda sana, ila natamani tufanye kitu Arusha. So may God bless you, bless you, bless you. Kesho tutaonana, tunaendelea na maombi na nitaposti Tangazo la kesho, maombi tutaomba kwa kupitia mstari gani, na naamini Mungu wa mbinguni atakubariki. Endelea kufuatilia madhabahu hii ya Maombi Tanzania hapa hapa Facebook, Instagram na YouTube. May God bless you and I bless you, I bless you, I bless you. Mpaka kesho saa 3 usiku usikose. Share kwa namna yote ambayo unaweza kushare maombi haya saa hii. Mungu wa mbinguni akubariki na thawabu ya kiungu iwe juu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Shalom, shalom.